Yapo. Tanzania Music Foundation wao wanakuja na tamasha kubwa kabisa la kimataifa la muziki duniani. Katibu wa TAMUFO Tanzania Music Foundation Stella Joel anayo kuzungumza. Maana yake kilele cha maadhimisho haya ni tarehe 1 Oktoba na itakuwa ni Bagamoyo. Nimemtafuta Stella Joel.
Asante sana mtangazaji BM. Tupo katika utekelezaji wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya muziki duniani ambapo nasi wanamuziki wa Tanzania tumeamua kuadhimisha katika wilaya yetu ya Bagamoyo mkoani Pwani. Kwa hiyo tupo katika maandalizi, tutashirikiana na chuo cha Taifa cha Sanaa TASUBA pale Bagamoyo, lakini pia tunashirikiana na TANAPA kama mnavyojua. Pale Bagamoyo pana mbuga kubwa sana ya wanyama inaitwa Saadani. Pale tumeamua kwenda tupate siku moja ya kuweza kupumzika pale na sisi tupate upepo wa baharini katika vyumba kabisa ambavyo viko karibu na bahari. Kwa hiyo tunaandaa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya muziki yataanza tarehe 29, kilele kitakuwa ni tarehe 1. Maadhimisho hayo yatafanyika TASUBA Bagamoyo, ehe, mkoani Pwani. Kwa hiyo tunawakaribisha wanamuziki wote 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 wa Dar es Salaam na wa maeneo mengine yote waweze kuhudhuria kuja kushirikiana na sisi katika maadhimisho haya. Hii haijawahi kutokea katika historia ya nchi. Tutatembelea vivutio vya utalii, vya utamaduni vile ambavyo viko Bagamoyo, lakini tutapata siku moja ambayo inaitwa day trip, day na one night ambayo tunakwenda kutalii katika mbuga ya Saadani. Tutajionea wanyama, tutaona utalii wa bahari. Hiyo yote ni katika kuunga mkono juhudi za serikali kuhamasisha utalii wa ndani ili kuendeleza kuingiza pato la taifa katika nchi yetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana kuanzia.
Oh yes, mambo yote ni TASUBA Bagamoyo, na huyu ni Stella Joel akizungumza mengi zaidi kuhusiana na tamasha hili kubwa kabisa la kimataifa la muziki duniani, maadhimisho yake tarehe 1 Oktoba. Waimbaji wote, hii ndio nafasi yenu sasa kuweza kufika Bagamoyo mkoani Pwani, itakuwa poa sana.